الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس 21، وفيه نقط مهمة جدا. النقطة الأولى في هذا الدرس كما يقول صاحب هذا الكتاب، النقطة الأولى جزم المضارع بلم، وهذه النقطة سهلة أو أسهل، لأننا سبق لنا في الدرس السابق أو في الدروس السابقة على أن الفعل المضارع قد يكون منسوبا بأن وقد يكون منسوبا بلن، هذا رأينا. إذن يكون سهلا في هذا الدرس. ورأينا علامة النصب في الفعل المضارع قد تكون علامته ماذا؟ الفتحة الظاهرة في آخره، وقد تكون علامة النصب حذف النون في الأفعال الخمسة، في النصب في الأفعال الخمسة قد تكون علامة النصب الفتحة، وقد تكون حذف النون في الأفعال الخمسة. وكذلك الجزم، والجزم على الفعل المضارع علامة الجزم فيه السكون، يكون الفعل المضارع مجزوما بعلامة السكون، أو قد يكون مجزوما بعلامة ماذا؟ حذف النون. إذا حذفت النون كان الفعل مجزوما. هذه هي النقطة. أما النقطة الثانية من هذه النقط لما، ولما كذلك من أدوات الجزم، مثل لم، وكذلك حذف النون من الأفعال الخمسة للجزم. هذه هي النقطة الثالثة أو النقطة الثانية، لأن لم ولما نجعلهما نقطة واحدة. إذا حذف النون من الأفعال الخمسة للجزم، وكذلك الجملتان الاسمية والفعلية، الجملتان الاسمية والفعلية. وكذلك سنقرأ وندرس ونتعلم المبتدأ والخبر والفاعل والفعل والفاعل، كذلك أقسام الكلمة، لأن الكلمة تنقسم إلى أنواع عديدة كثيرة، لكن لا تتجاوز هذه الأنواع ولا تتعدى إلى على كم؟ على ثلاثة أنواع. وكذلك اللاتي واللائي، اللائي واللاتي، اللائي واللاتي جمع التي للواحدة المفردة المؤنث. إذن فللجمع تقول اللاتي أو اللائي، واللائي يئسن من المحيض، واللائي بمعنى اللاتي. وكذلك الفعل والفاعل، والفعل والفاعل هذا أخذنا من قبل من زمان، لما أخذنا الفاعل والمفعول به في هذا الكتاب ذكرنا هذا. إذن ذكر هنا للمراجعة والمذاكرة والمدارسة على ما مضى. ندخل في الكتاب. يقول صاحب هذا الكتاب: الدرس 21، كيف حالك يا أستاذنا؟ كيف حالك يا أستاذنا؟ المدرس بخير، أحمد الله وأشكره. Namsifia Allah na namshukuru. Ahmadullah wa ashkuruhu, namsifia Allah na namshukuru. Ana ma ara Harun, mimi kwa sasa simuoni Harun. Ma imeingia kwenye fi'il mudari, kwa sasa simuoni Harun. Ana ma ara Harun, simuoni Harun. Alam yahdhur, alam yahdhur, hakuhudhuria. Mahalu shahid alam. Katika baadhi ya vitabu vingine vya nahwu ukiingia katika zile adawati za jazmi zina idadi, lakini wanapoizungumza lam wanakwambia na alam, wanapoizungumza lamma na nini na alama, zote katika adawati za jazmi, lakini ni hiyo hiyo moja, tofauti ni kuingiwa na hamza tu istifhami tu basi. Lam ndio alam na lamma ndio alama. Idhan alam hamzatu al-istifham mabni ala al-fath la mahalla laha min al-i'rab. Lam yusamma harfa nafyin wa jazmin wa qalbin. Lamma lam alam yahdhur. Kwa hiyo irabu unaweza ukachanganya hapa ukasema alam harfu nafi wa jazmi wa qalbi, au ukairabia moja moja, ukaanza na hamza wal hamzatu harfu fahami mabniyun ala sukun, mabniyun ala sukun. Na lamu itakuwaje? Lam harfu nafi, harfu nafi. Jamani, mwandiko mnaona eh? Wa jazmi, mabano matumizi, wa jazmi wa qalbi. Hii lam inaitwa harfu nafi, ni herufi inafanya kazi ya kukanusha, kadhalika wa jazmi, na inajazimisha kitendo. Waljazmu lughatan alqat', na jazmu maana yake katika lugha ni kukata, kukata jazama. Ndio pale unaposikia kwamba wanaposoma vitabu na akwali na fatwa za wanawachuoni wanakwambia wajazama bihi Ibn Taymiyyah, wajazama bihi Sheikh Al-Albani, wajazama bihi Ibn Al-Qayyim. Amekata kauli, umeelewana eh? Kakata nini? Kauli ameikata. Sahihi, sio kwa maana ameikata ameifanya kwamba ni fupi, yani ameshatoa hukumu ya jambo hilo. Sasa unaposema aljazmu katika lugha ya Kiarabu wanakusudia alqat'u, na pia kuna ushirikiano na katika fi'il mudari kujazimisha, kwa maana inakatwa haraka pale, baada ya kuwa iwe haraka, badala ya kuwa iwe haraka inakatwa ile haraka, unaondosha haraka. Ukiondosha haraka basi inabakia ni sukuni. Wa qalbi, na herufi inayogeuza kile kitendo cha mudari kuwa cha madhi. Idhan almudari yakunu mudari'an lafdhan wa yakunu madiyan ma'nan. Kimatamshi unaona ni fi'il mudari, kimatamshi ni fi'il mudari, lakini maana yake ukiitafsiri inakuwa ni maana ya kufanyaje? Ishapita. Alam yahdhur, hakuhudhuria. Tunaona yahdhuru, ukiangalia tayari mweko wake ni mudari, lakini maana unayotafsiri muda alam yahdhur, kama vile ama hadhara, hakuhudhuria. Alam yahdhur, ama hadhara, ndio maana yake. Kwa hiyo harfu nafyi, herufi ya kukanusha, wa jazmi na kujazimisha, wa qalbi na kugeuza hiyo qalbi, inakuwa mabniyun ala sukun, mabniyu ala sukun. Na yahdhur itakuwa ni nini? Fi'lun mudari'un, Mudari' majzum wa alamatu jazmihi as-sukun. Alafu unaendelea والفاعل ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يحضر فعل مضارع مجزوم. Alafu nasema bilam, hapa ibidi iwe nini? Bilam mudari majzum bilam, alafu naendelea wa alamatu bilam au bi alam wa alamatu jazmihi as-sukun. Haya, ikieleka hiyo basi nitaeleka zote kwa ujumla wake. Atulab, naam, innahu lam yahdhur al-yawma, hakuhudhuria leo. Almudarris, wa aina asdiqauhu thalatha, wapo wapi marafiki wake watatu? Atulabu hum aidan lam yahdhuru, wao pia hawakuhudhuria. Nimesema darasa hili inakuwa ni nyepesi kwa sababu ukijua darasa hili ilikuwa inazungumzia nyenzo za kunasibisha an na lamu ta'lil, namna gani ilikuwa inasibisha, basi vile vile ndio kama hapa. Hapa tofauti na pia sakna na kwenye afal khamsa nuni inafanyaje? Inaondoka basi. Hum aidan lam yahdhuru, lam yahdhuru lam harf nafi wa jazm wa qalbi, lam harf nafi wa jazm wa qalbi mabniyun ala sukun. Yahdhuru fi'l mudari' majzum bilam wa alamat jazmihi harfu an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wa waw al-jama'a ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. أتعرفون أين ذهبوا؟ Mnajua wameenda wapi? أحد الطلاب أظن أنهم ذهبوا إلى المطار لاستقبال رئيسهم الذي يأتي اليوم إلى المدينة المنورة لزيارة مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. Nadhani kwa wao wamekwenda kwa uwanja wa ndege. Kipo Kiswahili wamekwenda kwa uwanja, wamekwenda uwanja wa ndege liistiqbali raisihim alladhi, kwa ajili ya kumpokea rais wao ambaye yati yauma, anakuja leo Madina, liziarati masjid rasul, kwa kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na almudarris, akatabtumul wajibati ya abnai, je, mmeandika zile kazi za lazima, kazi za wajib mmeziandika enyi wanangu? Naam, ndio, katabna, tumeandika alwajibat, kazi za lazima tumeziandika. Aliyun, Ali, ana lam aktub, mimi sijaandika. Sio mimi sijaandika, mimi sikuandika, ndio sawa sawa, mimi sikuandika. Lam harfu nafi wa jazmi wa qalbin, sio wa kalbi, itakuwa na ya mbwa wa qalbi mabniun ala sukun. Aktub fi'lun mudari'un majzumun bi lam wa alamat jazmihi sukun. Almudarris والفاعل أنا. Almudarris, lima lam taktub ya bunayya, lima lam, kama zote zinakuwa zina shakli hapo, naweza ukasema moja imekosewa hapo, lam moja hapo inabidi ikate, kumbe hapana. Lima ya kwanza lima, ya pili lam. Lima lam taktub ya bunayya, kwa nini hukuandika? Ali, liannani lam afham ad-dars, sababu sikulifahamu somo. Sio sijalifahamu, sikulifahamu muda ule wakati tunafundishwa, sikulifahamu somo wakati tunafundishwa. Almudarris, ma alladhi lam tafhamu fi ad-dars, kitu gani ambacho hukukifahamu katika darasa? Lam afham alfarqa baina aljumla alismiyya wa aljumla alfi'liyya. Tumesema kwamba tunachokisoma kingine ni nini? Aljumlatu alismiyya waljumlatu alfi'liyya. Anasema lam afhami alfarqa, sikuifahamu farqu tofauti baina aljumlati alismiyya waljumlati alfi'liyya, kati ya jumla ismiyya na jumla gani? Fi'liyya. Abbas, kathiru min at-tullab lam yafhamu hadha. Wengi wanafunzi wengi hawakulifahamu hili. Jumla ismia ni nini? Jumla ya kijina na jumla ya kitendo.
Al-Husayn, sa'altu akhawati allai yadrusna fi al-madrasati ath-thanawiyya, nimewauliza dada zangu allai. Tumesema katika maudhui tutakazosoma pia ni nini? Allai. Nukta muhimu unaziwekea mstari, kwa sababu kurudi huku uangalie tunasoma kitu gani, huwezi ukafahamu. Kwa hiyo mule ambao unajua ni muhimu, nukta zile unazosoma kama hiyo lam yahdhur, na amesoma lamu hapo, na nyingine ni nini hiyo alimatu ismia wa fiilia, naweka alama hapo kwamba ni katika nukta pia ya darasa hii. Maana yeye hakuashiria tunasoma nini, darasa imekuja tu, si ndio? Alipoashiria ni kule mwanzo. Kwa hiyo ukiweka vile vijialama hapo inakusaidia wewe katika hata unapofanya muraja, kadhalika unapomdarisisha mwenzio. Sio tena mpaka urudi huko uangalie. Inawezekana huko ukapitisha darasa zile nukta kule nyingine ukasahau kuzigusia. Kwa hiyo nyingine katika nukta akhwa allati, allai ni ismu mausul kama allati mufrada na allai liljam'i. Tayib, anasema sa'altu akhawati allai, nimewauliza dada zangu ambao yadrusna fi almadrasati thanawiyati, wanasoma katika madrasa ya nini? Ya sekondari. Anna hadha, kunako hii nini? Anna hadha, kunako nini? Narudi wapi? Kunako jumla ismia na jumla fiilia. Walam yaarifna, na hawakujua. Nadhani hapa utajua kama walivyosema kule an yadhhabna liyadhhabna, hiyo inakuwa ni fi'il mudari, sio majzum, kwa sababu tayari ishaungana nuni niswa. Kwa hiyo sio mu'rab, inakuwa ni mabniyun. Sio mu'rab, itakuwa ni nini? Mabniyun ala sukuni. Limadha? Liittisalihi binuni niswa, kwa sababu ya kuungana kwake na nuni niswa. Sema tu kilipokaa kitendo imekaa mahala pa kujazimishwa, kwa sababu anasema li walam yaarifna, lam arif, ana arif, sikujua. Tafadhali ya Aisha. Sadaqatun tasaddaqa Allahu biha. Kwa hiyo anasema lam yaarifna, si hapa au ha? Ishaharibika jamani, nimejaribu 40. Kwa hiyo sa'altu akhawati allai yadrusna fi almadrasati athanawiya anna hadha walam ya'rifna, walam ya'rifna, na wafanyaje? Hawakujua. Almudarrisu faashrahu lakum hadha darsa marratan ukhra, nitawafafanulia hili somo mara nyingine, nitawafafanulia, nitawashereheshea. Saashrahu lakum hadha darsa marratan ukhra. Hii ukhra tumeisoma kwenye darasa iliyopita, Marratan ukhra kwa sababu ni muannath. Isma'u, sikizeni mahalu shahidi katika nukta zetu. Aljumlatu ismiya hiya aljumlatu allati awwaluha ismun. Jumla ismia nayo ni jumla ambayo mwanzo wake kuna kuanzwa na jina. Aljumlatu ismiya, jumla ismia, jumla inaitwa jumla ismia kwa maana ya kwamba ni jumla ambayo hiya aljumlatu allati awwaluha ismun, mwanzo wake kuna jina. Nahwu as-sayyaratu jamilatun, as-sayyaratu jamilatun, gari nzuri. As-sayyaratu jamilatun, gari nzuri. Aina al-mubtada? As-sayyara. Wa aina al-khabar? Jamilatun. As-sayyaratu mubtada'un, jamilatun khabaruhu, khabari yake. Kwa hiyo hii jumla kama hii kwa sababu imeanzwa na jina inaitwa aljumlatu alismia. Kwa mwalimu ndio anawafafanulia hapo, anawaambia saashrahu lakum. Angalia sharh imeendana lam, ashrahu laka, sharahtu laka, Nimekukunjulia, nimekufunulia, nimekufafanulia, nimekuwekea wazi, nimekushereheshea. Sharahta, sharahta li, umeniwekea wazi, umenifafanulia. Sadri, umekikunjua kifua changu. Hamidun maridun, Hamid ni mgonjwa. Hiyo ni jumla nyingine, jumla tismia. Ana mujtahid, Aminatu mujtahidatun, Amina ni mwenye kujitahidi. Fa kullu jumlatin min hadhihi aljumali awwaluha ismun wa awwal mubtada. Kila sentensi ambayo katika sentensi hizi mwanzo wake imeanzwa na jina itakuwa ni mubtada. Sentensi ngapi hizo? Tatu, eh? As-sayyaratu jamilatun, as-sayyara jumlatun ismiya, hamidun maridun jumlatun ismiya, aminatu mujtahidatun jumlatun ismiya. Fa kullu jumlatin min hadhihi aljumali awwaluha ismun wa huwa almubtada, wal juz'u athani huwa alkhabar. Na ile kifungu cha pili, kile kifungu cha pili ni khabar. Almubtada huwa alkhabar marfu'an, almubtada huwa alkhabar marfu'an, zenye kurufaiwa, zenye kurufaishwa. Afahimtum, mmefahamu? Atulabu naam, ndio, fahimna jayida, tumefahamu vizuri. Abbas ajitokeza akasema ana lamma afham. Nukta hiyo tumesoma lam na nini na lamma, hiyo ni nukta. Zote zinafanya kazi moja, lakini maana tu kuna upande kidogo zinatofautiana. Ile lam inaigeuza fi'il mudari kuwa ya madhi kwenye kukanushwa, muda uliopita, na hii lamma pia inaigeuza fi'il mudari kuwa ya madhi, inakanusha muda uliopita mpaka muda tuliokuwa nao. Ndio maana kule kwenye lamu utasema siku, hapa sija. Lam ahdhar, sikufanyaje? Sikuhudhuria. Lamma ahdhar, sijahudhuria. Maana tofauti, eh? Kwa maana ile kule inaishia kule kule, ama lamma inakanusha muda uliopita mpaka muda wa nini? Wa sasa. Lamma akul, maana yake nini? Sija kula. Lam akul maana yake nini? Sikula. Lam adhhab, sikwenda. Lamma adhhab, sija kwenda. Kuanzia huo muda uliopita mpaka sasa hivi ninavyoongea, muda wa sasa sija. Simeelewa tofauti yake kati ya lam na lamma, eh? Na alam na alama ni hivyo hivyo. Lamma yaqdi ma amara, mpaka sasa tunavyoongea Allah anasema mwanadamu huyu hajalitekeleza lile ambalo amemwamrisha Allah bado. Lamma yaqdi, mpaka sasa hivi, na wapo kweli. Lamma yaqdi ma amara, umeelewa eh? Hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Ukijua hayo ndio utajua kufahamu sunna na kufahamu Qur'an. Sio tofauti ya alam na lam, tofauti ya lam na lamma au na alam na alamma. Tayib, namshi. Idhan at-talib yasal, mwanafunzi anauliza ana lamma afham, mimi sijafahamu. Yani kama wewe darasani wenzio waseme tumefahamu, wewe useme mimi sikufahamu. Itakuwa sasa utakuwa umefahamu. Kisha mimi sikufahamu, ma fahimtu. Sababu uko darasani na nukta ishazungumzwa, wewe unasema sikufahamu. Sasa mimi mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa sijafahamu. Lamma afham. Ana lamma afham, mimi sijafahamu. Qulta, umesema inna al-mubtada wal khabar marfu'an. Naona watu wanaposhika zile nukta, eh? Umesema kule mubtada na khabari zimekurufaishwa. Fama maana al-marfu'? Yani unapokuwa darasani kile kitu ambacho kimekutia mushkila usiogope kuuliza, hicho hicho kishike. Kwa hiyo nimepata nukta, lakini ndani yake kukawa na mulahadha kwamba hapa sijaelewa, mbona kama hivi na hivi huko, mbona sasa tushaelewa mubtada na khabari ni kitu gani, lakini ile neno marfu'an ni kitu gani, ile gani marfu'an? Na ويقول إن المبتدا والخبر مرفوعان، فما معنى المرفوع؟ Nini maana ya neno marfu'? Almudarris, almarfu' ukisikia marfu' huwa lismu alladhi fi akhirih dhammatun, kamueleza kwa wepesi kabisa, ni jina ambalo mwisho wake kuna dhamma, lakini marfu' kwa dhamma tu jamani, si hata kwa wao au sivyo, kwa alifu ya wawili, lakini wanaelezwa kutokana na kiwango chao, aelewe haraka haraka. Ikatajwa alama ya asili, zikaachwa alama za niaba. Yani kwa maana wakumfundisha mtu Yale uliyofundishwa yote sio unayatapika. Waona atingisha kichwa kumbe hakuelewi. Mpaka aulize mwenyewe. Je, Muhammaduna? Ma. Utaisoma mbele, unaangalia na uwezo wake. Utaijua. Hiyo hiyo Muhammadun qa'imun, Muhammad marfu' ana kurfunu dhamma. Je, Muhammadani? Subiri. Satarif fima ba'd insha Allah. إذن المرفوع والاسم الذي في آخره ضمة نحو المدرس، الكتاب، الباب. عباس الآن فهمت. Sasa hivi nishaelewa. Kumbe kuna dhamma tu. Kuna tatizo. Kumbe kuna vitu vingine vingi kuliko hiyo dhamma huko mbele. Ajua ndio kashajua mtu na habari hapo na alama yake ndio hiyo. Lakini tuendelee. Almudarris, amma aljumlatu alfi'liya fa hiya aljumlatu allati awwaluha fi'lun. Amma jumla fi'liya hiya aljumlatu allati awwaluha fi'lun. Nahau dakhala almudarrisu ni jumla ambayo, jumla ya kitendo ni jumla ambayo mwanzo wake kuna kitendo. Jumla ismia ni jumla ambayo mwanzo wake kuna jina. Kitendo, jumla fi'liya ni jumla ambayo mwanzo wake kuna kitendo. Mfano dakhala almudarrisu, ameingia mwalimu. Qala almudiru, amesema mudiri. Yaktubu talibu, anaandika mwanafunzi. Fa fi kulli jumlatin min hadhihi aljumali kalimatan, kila sentensi moja katika hii sentensi kuna maneno mawili. Alkalimatu alula fi'lun walkalimatu thaniya ismun. Neno la kwanza ni fi'lun, neno la pili ni ismun. Wa hadha alismu alladhi yati ba'da alfi'li, na hili jina ambalo linakuja baada ya kitendo, ismuhu linaitwa alfa'ilu. Shasoma hiyo eh? Inaitwaje hiyo? Kila jina ambalo linafuatilia kitendo limekuja baada ya kitendo ataitwa fa'il. Alfa'il marfu', fa'il marfu'. Na hapo haulizi tena kwa sababu ashamba marfu' ni jina ambalo lina nini? Lina dhamma. Kwa hiyo na fa'il naye anakuwa na dhamma. Afahimtum? Mfahamu? Atulab, naam, fahimna walhamdulillah. Ali ya ustadhu, qulta qabla yawmaini. Angalia hata kalipitia darasa ya nyuma nyuma huko eh, nishasomeshwa. Anasema qulta qabla yawmaini, umesema kabla ya siku mbili. Innal kalimata thalathat aqsami, umesema neno linagawanyika sehemu tatu. Hii pia ni nukta jamani, tumesoma kule kwenye nukta zetu iko au mshasahau? Ipo hiyo. Aqsamu kalima. Kwa hiyo iko hiyo, zingatie. Qulta qabla yawmaini innal kalimata thalathatu aqsami ma hiya, kwamba neno linagawanyika sehemu tatu. Zipi hizo? Ana nasitwa, sasa mimi nilisahau. Mwanafunzi wa almudarris, mwalimu hakutaka tukujibu haraka haraka. Man yaarifu hadha, nani anayejua hili? Hashim, ana mimi. Aqsamu alkalimati, vigawanyo vya maneno, alismu walfi'lu walharf. Alismu walfi'lu walharf, katika maneno ya Kiarabu maneno ya Kiarabu yana sampuli ngapi? Yani mkusanyiko wa vitu vitatu, imma ismun wa fi'lun wa imma ismun wa fi'lun wa harfun. Umeelewana eh? Kuna jina, yani kuna ismun na fi'lun na harf, jina, kitendo na herufi. Basi. Almudarris, hati mithalan likulli wahidin minha ya Amru, lete mfano wa kila moja katika hivyo ewe Amr. Alismu nahau kitab wa qalam wa talib wa rajul wa mudarris. Walfi'lu nahau kharaja wa sajada wa yajlis wa yaghsil wa yaktub. Maadha na mudari na amri zote eh. Walharfu nahau fi wa ila wa min wa na'am. Si herufi si herufi za jari tu eh. Naam pia ni harfu. Harfu gani? Harfu jawabi. Harfu jawabi wa tasdiq. Naam ni herufi ya kujibu na kusadikisha, kukubali kile ulichoambiwa eh. Harfu jawabi wa tasdiqi. Wala, walan, walam, wasin kama fi saaku, na sin iliyomo kama kwenye kitendo saaku nitakula. Ahsanta ya Amru, umefanya vizuri ewe Amru. Istarihu qalilan, pumzikeni kidogo.
Nabda'u ad-darsa al-jadida fi al-hissati al-qadima, tutaanza somo jipya katika kipindi kijacho. Araja al-mudarris min Makkah ya ustadhu, je, amerejea mudiru kutoka Maka ewe mwalimu? Almudarris lamma. Kwa hiyo lamma pia unaweza hata usitaje fi'il mudhari ikajitosha tu, ukasema lamma araja fulan ibn fulan min as-suq min al-madrasa. Utasemaje kama itakuwa kutoka muda huo akurudi mpaka sasa, tunavyosema tunavyoendelea kusema hajarudi, utasema lamma basi. Mwingine kashajua kwamba kuna fi'il imeondoshwa hapo. Lamma kwa maana lamma yarji, fi'il iliyoondoshwa ni ile ya muulizaji, kitendo alichokitaja muulizaji. Je, amekula? Je, amekunywa? Je, amesoma? Je, kadha? Je, kadha? Mjibuji atasema lamma. Na kama ataweka kitendo ikasema mudhari majzum, ajazimisha lamma. Na si kama anavyosema wale kile Kiarabu cha Kiamia lesa. Lesa kwa maana ya bado, lesa, lisa, sawa sawa ni lamma. Kipo Kiarabu cha Kiamia hicho, kusikia lesa maana yake lamma. Mahalan ya ustadh, taratibu polepole mwalimu. Sema lamma sayarji baada yawmain insha Allah, baada 5 daqaiq, baada ya dakika 5 mapumziko hayo, mapumziko dakika 5, anaanza tena kipindi, anasema anabda darsa jadida, tuanze somo jipya. Atullab mahalan ya ustadh, lamma naktub ma katabta ala sabura. Pole pole mwalimu, mahalan, tulia, ndio maana yake mahalan, taratibu. Unamwambia mwenzio kama mtu ambaye mwenye pupa, mwenye haraka na nini, anaambia punguza spidi, mahalan, pole pole, taratibu. Hatujaandika yale uliyoandika ubaoni. Lamma naktub ma katabta ala sabura. Lamma ni vile vile ni harfu nafi wa jazm wa qalbi. أجب عن الأسئلة الآتية. أين ذهب هارون وأصدقاؤه؟ لما لم يكتب علي الواجبات؟ ما الذي لم يفهمه علي؟ أشرح المدرس الدرس مرة أخرى. تأمل ما يلي. يذهب، anatoa mfano wa kujazimishwa. Yadhhabu hiyo ni marfu. Lam yadhhab hiyo ni nini? Majzum. Lam yadhhab sawa sawa na nini? Ma dhahaba. Maana yake anakusudia Kama lam yadhhab hakwenda, maana yake ma dhahaba, ndio lam yadhhab. Alam adhhab ila suqi al-yawm, hapo ataka tu uzingatie namna vitendo vilivyokuwa vimejazimishwa. Lam adhhab ila suqi al-yawm, lam adhhab ila suqi al-yawma, sikwenda sokoni leo. Lam nal'ab kurata sallati amsi, hatukucheza mpira wa kikapu leo jana. Salla, kura salla, mpira wa kitenga, sio kikapu. Inaitwaje? Wa kitenga, wa kikapu au mikono, basket, sio? Aradtu an azuraka albarihata, ay lam nafham hadha ad-darsa jayidan, hatukulifahamu hili somo vizuri. Aradtu an azuraka albarihata walakinna abi lam yasmah li bilkhuruj layla, nataka nikutembelee jana. Albariha jana, yani usiku ule, usiku uliopita tulioamkia, tumeamka sasa hivi, usiku tuliopita unaitwa kwa Kiarabu albariha. Lam yasmah li bilkhuruj layla, hakuniruhusu kutoka. Walakinna abi, lakini baba yangu, lam yasmah li bilkhuruj layla, hakuniruhusu kutoka usiku. Lam akul shay'an mundu yawmain, sikula chochote tangu siku mbili. Alam tasma'i adhana ya Harunu, hivi kuisikia adhana ya Harun? Bala. Naona katika majibu mengine ya balaa, Kwa ilikuwa ama, kwa sababu hii alam ni kama vile ama, usema alam yazhab, ukigeuza na kuwa ama, ama dhahaba, si ndio? Kwa hiyo ndio maana jawabu yake inaanza na bala. Samit. Lam nadrus al-lughata al-arabiyyata, lam nadrus al-lughata al-arabiyyata fi baladina, hatukusoma lugha ya Kiarabu katika mji wetu.
Lam yaftah albaqalu dukanahu alyawma, hakufungua muuzaji duka lake leo. Lam ashrab alqahwata ba'da salati alfajr alyawma, sikunywa kahawa baada ya sala alfajr leo. Ghasaltu almanadila wa lam aghsil alqumsana, nimefua manadila hanjifu zile na sikufua kanzu. Ajibu anil asilati alatiyati bin nafi mustamilan lam. Hapo ndio unapoanza kujibu sasa eh. Ukiulizwa wewe adarasta lugha al-arabiyyata fi baladika, utasemaje? Lam adrus. Akasarta nadharata al-hasan ya Harun, atasemaje? Lam ukassir au lam aksir, kuvunja. Adhabtum ila al-muthaf ya ikhwan, nadhara nini jamani? Miwani eh. Adhabtum ila al-muthaf ya ikhwan? Lam nadhhab. Muthaf ni nini? Daru al-athar, jumba la makumbusho. Daru al-athari ndio maana muthaf, jumba la makumbusho, jumba la athari. Adakhalta al-maktabata al-jadida ya ada adakhalti eh? Au sio hivyo jamani? Kwa adakhalta au adakhalti? Adakhalti al-maktabata al-jadidata ya Salma, je umeingia library mpya ewe Salma? Atasemaje? Lam adkhul. Atalaka almudiru anni, utasemaje? Lam yasalni almudiru. Afatahta nafidata ghurfati almudiri ya walad, atasemaje? Lam aftahha, sio lam aftahha, sikulifungua hilo dirisha la mudiri, chumba cha mudiri. Ajiba an asilati al-atiyat bin nasi mustamilan lamma, itumie lamma eh? Lamma aktub, sawa sawa ni lam aktub. Bado ana hapa anatafsiri maana yake. Ukisema lamma aktub maana yake nini? Lam aktub bado, sikuandika bado, sijaandika bado mpaka sasa. Kiarabu hicho bado, pamoja Kiswahili ndo bado bado, lakini ukisema bado hakuna kutukana katika hilo, ni Kiarabu bado. Hal akalta? Lamma akul ba'd, lakini hakuna haja kuleta bado wakati ukisema lamma. Si mnanielewa eh? Ukisema lamma kuna haja kusema bado, sababu lamma yenyewe tayari ishajitosheleza. Lakini ukisema lam akul, sikula, ikiwa mpaka sasa, basi inabidi useme ba'd, lam akul ba'd, sijakula bado. Naam, lamma aktub, lam aktub ba'd maanahu ma katabtu ila al'an, maana zake zote mbili si kuandika mpaka sasa. Kwa hiyo lamma aktub na lam aktub ba'du zote zina maana moja eh? Na maana zao ma katabtu ila al'ana, kuandika mpaka sasa sijaandika. Afahimta darsa ya Zainab, afahimti darsa ya Zainab, atasemaje? Uingize lamma, atasema lamma afhami darsa. Araja abuka min Dimashqa ya Umaru, tasemaje? Lamma yarji abi. Adakhala almudarrisu alfasla? Lamma yadkhul. Akatabtum alwajibati ya ikhwan? Lamma naktub. Aqra'na ad-darsa ar-rabi'a? Lamma naqra. Aghasalti qumsani ya ummi, atasemaje mama? Lamma aghsil, takaza sijafua. Adhaba zamiluka ila Taif ya Ali? Lamma yadhhab zamili ila Taif. Yajuzu hasfu manfiyin lamma. Inafaa kumekaielezea hapa, inafaa kuondosha kile kinachokanushwa. Maana ikija lamma, kinachokuwa mbele kinakuwa ni manfiyu, ndio kikanushacho, au sivyo? Inafaa kukiondosha kama ni kitendo na kiondoshea mbali kwenye matumizi ya lamma eh? Yajuzu hasfu manfiyin lamma, inafaa kuondosha kile kilichokanushwa na lamma. Fayumkinu liktifau bilamma, inawezekana kutosheka tu na lamma peke yake. Umemuelewa hapo eh? Inawezekana kutosheka na nini? Na lamma peke yake, bado lamma yarji, lamma yashrab, basi hiyo vitendo ondosha, ukasema tu lamma inatosha eh? Faqat tu. Fayumkinu liktifau bilamma faqat, inawezekana kutosheka na lamma tu. Fi jawabi araja abuk, katika jawabi, mfano jawabu la araja abuk, je amerejea baba yako, utasemaje? Lamma, maana lamma yarji, sio lamma raja, itakuwa maana inabadilika, lamma yarji.
Yunabbihu almudarrisu at-tullaba lidarurati istimali lamma. Yunabbihu almudarrisu at-tullaba, mwalimu atawazindua wanafunzi lidarurati istimali lamma, umuhimu ame wajibu dharura ya kuitumia lamma, badala min alkalimati al-ammiya, badala ya kutumia neno ambalo la amia. Amia maana si Kiarabu kile cha chenyewe cha asili, ni Kiarabu tu kilichowekwa weka watu wakabadilisha badilisha wageni hao na kadhalika. Watu wanashika sana mambo ya kizungu. Kwa hiyo kama kule kwenye kizungu kuna Kiingereza cha Queen Elizabeth na Kiingereza cha mtaani na Kiingereza cha basi, na kwenye Kiarabu wakafanya hivi kuchafua chafua lugha. Sasa ambacho mtu ukisoma Kiarabu ukiongea kile Kiarabu cha sawa sawa unaonekana hujasoma Kiarabu cha sawa. Wewe unasoma Qur'ani. Ukisoma Kiarabu kama tunachokisoma hapa, qala al-mudarris, amesema mwalimu. Mwanzo aseme qala, anasema gali. Wewe ukisema qala al-mudarris sadaqa Allahu al-azim. Kwa hiyo Qur'an. Kiarabu kama hiki kipo kwenye Qur'an, tutolee Kiarabu chako. Haya. Sasa vizuri mtu akaongea Kiarabu cha Kiislamu cha sawa sawa kilichonyoka, kama ndio lugha ya Qur'an, ndio lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan anasema kuna haja ya kuwazindua wanafunzi, mwalimu awazindue wanafunzi li dharura tusema lamma, lazima itumike lamma. Ukiwa na Masri hutaisikia lamma, ni lesa. Umeelewana eh? Lesa. Kama indaka min ad-darahim au min ad-dirham, kwamba indi arboma, indi arboma dirham. Dirham ngapi? 400. Sasa ukisema 400, sadaqa Allah. Arba'u alafu mia. Walikuwa tunaona akili arboma. Si arboma, ukisema arboma ni Kiarabu gani hiki? Kumbe ni ile 400 ilivunja vunja kama arboma. Kamsoma, kusoma. Na fayaquluna asma badala min alkalimati al-amia, badala ya neno la kiamia. Kiamia tumesema Kiarabu ambacho sio kile cha asili lisa. Fayaquluna fi jawabi akatabtum alwajiba, watasemaje katika jawabu la akatabtum alwajiba? Watasema lamma, sio lisa. Wa fi jawabi aranna aljarasu, kengele imegonga, wanafunzi wanasema lisa. Kama mwalimu kauliza, basi wanafunzi wanajibu lisa, bado. Lakini sawa sawa ingesema lamma, ay lamma yarinna, haijagonga. Taammal siyagha almudari' almajzum, zingatia matamshi ya mudari iliyojazimishwa. Alamat arraf'i dhamma wa alamat aljazm sukun, alamat arraf'i dhamma wa alamat aljazm sukun. Zingatia, kuna fi'lu mudari ambayo alama yake ya kurufaishwa kwake ni dhamma na alama ya kujazimishwa kwake ni nini? Sakna. Huwa yadhhabu, hiyo ni marfuu, sio? Huwa yadhhabu. Kama ni majzumu utasemaje? Huwa lam yadhhab, huwa tadhhabu, hiya tadhhabu, hiya lam tadhhab, anta tadhhabu, anta lam tadhhab, ana adhhabu, ana lam adhhab, nahnu nadhhabu, nahnu lam nadhhab. Fi mudari majzum wa alama jazmi sukun. Alamatu rafi thubutu nun, fi mudari, alama ya kurufaishwa fi mudari mara nyingine inakuwa ni kwa kuwepo nuni, lakini wakati huo ikijazimishwa wa alamatu jazmi hadf, wa alamatu aljazmi hadfuha, na alama ya kujazimishwa inakuwa ni kuiondosha nuni. Mfano hum yadhhabuna, hiyo ni marfu, marfu bi thubuti nun li'annahu min al-af'ali al-khamsa. Hum lam yadhhabu, hiyo ni fi'l mudari majzum bilam wa alamat jazmihi hadfu nun, nun imeondosha. Antum tadhhabuna, antum lam tadhhabu, anti tadhhabina, anti lam tadhhabi. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, fa majzum mansub. Fa in lam taf'alu, ilikuwaje asili yake? Fa in lam Tafaluna kwenye sura Al-Baqara, eh? Walan taf'alu, ilikuwa walan taf'aluna, imenasibishwa kwa kuondoshwa nuni, na hapa nyuma imejazimishwa kwa kuondoshwa nuni. Basi ukiyajua hayo ni raha, au sivyo jamani? Ndio maana ashabu al-arabia jinnu ins, watu wanaojua Kiarabu ni majini watu. Al-Imam Shafi'i yaqulu hakadha, ashabu al-arabia jinnu ins, wanaojua Kiarabu ni majini watu. Kwa nini? Liannahum yarawna ma la yara ghayruhum, kwa sababu wanayaona yale ambayo wengine hawayaoni. Wao na Qur'ani iko tu pale, asoma tu kila siku mwenyewe, lakini wajua na kitu gani? Kuna asrar. Tayib, الفعل مبني على السكون. هن يذهبن، هن لم يذهبن، أنتن تذهبن، أنتن لم تذهبن. Hiyo pamoja kuna nyenzo ya jazm imeingia, lakini hatusemi ni mu'rab wala hatusemi majzum, tunasema mabniyun ala sukuni. Kwa nini jengiwa kwa sakna? Hiyo sakna yapo sio ya jazm ya hiyo lam, tumeelewana eh? Hii imejengwa kwa sakna liitiswalihi binuni aniswa, ndio elewa hivyo, lakini tu ilipokaa kama mahala pa kujazimishwa. Namshi adkhil, adkhil sio udkhul, adkhil ingiza, adkhil lam ala al-af'al al-atiya, ingiza lam katika vitendo vifuatavyo. Naam, adhhabu, lam adhhab, yadhhabuna, lam yadhhabu, yadhhabna, lam yadhhabna, tadhhabina, lam tadhhabi, tadhhabu, lam tadhhab, tadhhabuna, lam tadhhabu, nadhhabu, lam nadhhab, tadhhabna, lam tadhhabna, yadhhabu, lam yadhhab. Akmil aljumla al-atiyata biwad'i af'ali munasibatin fil amakin al-khaliya. Kamilisha weka vitendo humo katika sehemu zilizokuwa wazi ambazo vitendo vinawiana na hizo sehemu. Utasemaje hapa? Al-lugha al-arabiyya fi baladika ya akhi, utasemaje? Alam tadrus al-lugha al-arabiyya fi baladika ya akhi. Man kasara hadhihi al-mir'ata ya Ali, nani kavunja hiki kioo ya Ali? La adri, sijui. Ana lam utasemaje? Lam aksirha, tafanya sijavunja au lam ukassirha. Akharaja at-tullab min al-fasl ya Hamid, atasemaje? La akharaja at-tullab, je wanafunzi wametoka? Atasemaje? Lam naam, lam yakhruju, sio lam yakhruj, si wengi, si ndio? قالت المدرسة للمديرة إن هؤلاء الطالبات لم الواجبات. آية لم يكتبن أو kuandika. نحن لم إلى حديقة الحيوانات الأمس. لم نذهب، نحن لم نذهب. كنست، شو كنست؟ Sababu ukhti ndo faili eh? Kanasat ukhti ghurfataha, amefagia dada yangu chumba chake, amekifagia. Walam aknus au aknis, kanasa yaknus au kanasa yaknis, faala yaf'ulu, nasara yansuru. Sio soma hiyo kutoka asma lam aknus ghurfati. Lima lam alfawakih, naam, lam taknus kanasat ukhti ghurfataha walam sawa sawa, walam taknus ghurfati, hakufagia, amefagia chumba chake, hakufagia chumba changu. Lima lam alfawakih ya ikhwan, lima lam matunda, enyi jamaa zangu, enyi ndugu zangu naam, lima lam taakulu alfawakih. Ya Salma, alam maana hadhi alkalima, alam tafhami maana hadhi alkalima. Ranna aljaras alan, imegonga kengele sasa. Walamma almudarrisuna min alfusul, walamma yakhruju. Lima lam annawafidha ya banatu, lima lam taftahna. Lam alwaziru min Landuna, lam yarji. Ba khattan wahidan tahta al-mubtada'i Wa khattaini tahta al-khabari wadbit awakhirahuma, weka mstari mmoja chini ya mubtada na mistari miwili chini ya khabari na dhibiti miisho yao. Almau qalilun, aina mubtada? Suadu maribatun, aina mubtada? Suad. Alqahwatu barida, aina mubtada? An-nujumu jamila, aina mubtada? الدخول ممنوع، الدخول. الباب مغلق. هاشم ذكي. Hayo mabakia huwa alkhabari, kilichobakia mbele ni habari yake. An-nujumu jamila, almau qalil, maji machache. Suad mumarriba, Suad muuguzi, sio mgonjwa nesi. Alqahwatu barida, kahawa ya baridi. An-nujumu jamilatun, nyota nzuri. Ad-dukhul mamnu, kuingia marufuku. Albabu mughlaqun, mlango ni wenye kufungwa. Hashimu mdhakiyu, Hashim mwerevu mwenye akili. Mayiz aljumlata alismiyata min aljumlati alfi'liya, pambanua sentence iliyoanza na jina kutokana na sentence iliyoanza na kitendo. Maana kuna mchanganyiko hapo. Kharaja almudarrisu, jumla gani? Fi'liya. Almudarrisu kharaja, ismiya. Dhahika alwalad, amecheka mtoto, jumla fi'liya. Azarat jamilat, jumla ismiya, ua zuri. Dakhala at-talib, jumla fi'liya. Allahu akbar. Aini al-isma wal fi'la wal harfa fi ma yali. Haya, ainisha jina na kitendo na herufi katika yafuatayo. Kharaja al-mudarris wa tullab min al-fasl. Naam, al-fi'lu wal ismu وكذلك الطلاب والفصل. المدرس، الطلاب، الفصل yote ni majina. Ama kharaja ni kitendo na herufi ni nini na nini? Alwaw wa min. Saadhabu ila almaktabati ba'da ad-dars. Saadhabu fi'lun, ila harfun, almaktaba ismun, ba'da ismun fi dharfu, dharfu hiyo herufi, dharfu ni ismu, sio ad-dars. Ndio maana ikawa baada hapo mudhaf kwa sababu ni ismu, au kuna herufi inakuwa mudhaf. Fi darsi ala samai, ala mudafu, as-samai mudafu ilayhi, iko hiyo. Afahimta darsa ya Ali? Naam, fahimtu. La taktub bilqalam al-ahmar. Lam aghsil al-manadila bis-sabun, sabuni. Lan adhhab ila baladi fi utlati as-sayf. Huwa yabhathu an al-miftah, yanatafuta ufunguo. Ma indi qalamun wala kitab, ana talibun. Umeelewa kinachotakiwa hapo? Alfarqu التفريق بين ماذا؟ التعيين، تعيين الاسم والفعل والحرف، kubainisha jina na kitendo na herufi. Allai, allati, nukta ile ambayo tumeitaja kule. At-talibatu allati au allai kharajna min al-fasl al-an min al-Filippin. Ta'amal ma yali. Hamidun qala, anta qulta, ana qultu, nahnu qulna. Hamidun qama, anta qumta, ana qumtu, nahnu qumna. Hamidun zara, anta uendelee mwenyewe sasa. Anta zurta, ana zurtu, nahnu zurna. Alkalimatu aljadida. Istiqbalun, kuelekea ama kumpokea, inategemea na ilipokaa. Istiqbali muda ujao, au maana nyingine maana listiqbali raisihim, tumeisoma kule kwa ajili ya kumpokea rais wao. Istiqbali rais, jamu ruasa, jamu yake ni ruasa, viongozi. Farqun, jamu yake furuq, tofauti, tofauti nyingi. Mithalu, jamu yake amthila. Mahalan maarufu taratibu, polepole. Qismun, jamu yake aqsam, vigawanyo. Aldhamma, alfathatu, alkasratu. Hadara yahdhuru. Istarih, jamu yake istarihu. Ata yati. Sangapi? Naam. الدرس الثاني والعشرون حالات المضارع ثلاث. Darasa la mazoezi. Hali za mudhari ziko tatu. Almudari almarfuu, Hamidun yadhhabu, at-tullabu yadhhabuna, Aminatu tadhhabu, at-talibat yadhhabna.
Anta tadhhabu, antum tadhhabuna, anti tadhhabina, antunna tadhhabna, ana adhhabu, nahnu nadhhabu. Fi'il mudari hiyo katika hali inapokuwa ni nini? Marfuu kwa upande wa dhamiri zote. Wa amma idha kana mansuba, almudari mansub, lan yadhhaba, lan yadhhabu, lan tadhhaba, lan yadhhabna, lan yadhhabna, lan tadhhaba, lan tadhhabu, lan tadhhabi, lan tadhhabna, lan adhhaba, lan nadhhaba. Almudari' almajzum, jamani pako wazi hapa eh? Lam yadhhabu, lam yadhhab, lam yadhhabu, lam tadhhab, lam yadhhabna, lam tadhhab, lam tadhhabu, lam tadhhabi, lam tadhhabna, lam adhhab, lam nadhhab. Ad-darsu thalith wal 20. Darasa hiyo pia ni fupi eh? Hapo natosha. Ad-darsu kam? Ad-darsu thalith wal 20. Tunaendelea. I'rabu jamii al-mudhakkar salim, i'rabu ya jamu mudhakkar salim ndio tunachosoma hapo darasa 23 eh. I'rabu jamii al-mudhakkar salim, i'rabu ya jamu mudhakkar salim, i'rabu yake inakuwaje? Jamu mudhakkar salim tunajua eh? Muhammaduna au Muhammadina, si ndio? Muslimuna au muslimina, i'rabu yake inakuwa kwa herufi, na kwa marfuu kwa wau na mansubu na majruru kwa nini? Kwa ya, si ndio eh? Inakuwa marfuu bil wawi wa mansubu wa majrurun bil ya. Kadhalika al-uqud, vifungu vya idadi, ndio maana al-uqud eh? Al-uqud kitu cha makumi, makumi ita namna hiyo, makumi al-uqud. Sio kuna makumi, kuna mamia, sio kuna manini maelfu. Sasa hapa tutasoma idadi ya makumi. Nafyu al-fi'l al-madhi bila, kukanusha fi'l ya madhi kwa la. Mshaifikia hiyo? Hal dhahabta ila suq? Wewe unasema ma dhahabtu, si ndio? Umezoea hivyo eh? Unatumia ma, si ndio? Sasa mara nyingine inakuja la. Hiyo tumia kwenye darasa tutaona inakuwaje. Adarsu sahal. Jafarun, Jafar ni ghair mamnu min as-sarf, inasarifika hiyo eh? Inasarifika au haisarifiki? Jafar inakubali tanwini. Jafarun. Aina almudarrisun, sababu jina la Kiarabu eh? Aina almudarrisun, almudarrisuna jamu dhakari salim. La dakhalu alfusula wala hum fi ghurfati mudarrisin. Umeona la hiyo? La dakhalu, la imeingia kwenye fi'il gani? Fi'il madhi. Ina masharti yake mpaka ikariri mara mbili. La dhahaba wala rajaa, hakwenda wala hakurudi. La akala wala sharib, lazima ikariri mara ngapi? Lakini sio moja pekee ukatumia la akal la sharib, la akala wala sharib, sio la sharaba eh? La akala wala sharib. Fi ghurfati almudarrisin, almudarrisin anakuwaje hapo? Adnanu adhunnu annahum fi ijtimai, nadhani kwamba wao wapo katika kikao. Araaita almudarrisina jududa, umeona walimu wapya? Ya Jafar, ajaa mudarrisuna jududun. Hamza ni istifhamu eh? Turabia hapo. Sasa turabia jumla ajaa mudarrisuna jududun. Hiyo darasa mzima inajitosheleza hapo. Katika upande wa rafu kurufanisha jamu mudhakkar salim. Hamza inakuwa nini? Hamza harfu istifham mabni ala al-fath ila mahalla min al-i'rab. Najaa fi'l madi mabni ala al-fath ila mahalla min al-i'rab. Mudarrisuna fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan an dhammati li'annahu jam'u mudhakkar salim wan nunu 'iwadun 'an at-tanwini fil ism mufrad. Jududun na'at, na'ati yake sio natu wa natu al-marfu'i marfu' na nati ya hicho kilichorufanishwa hapo nyuma nayo nati itakuwa ni marfu'. Adnan, naam, jaa khamsatun mudarrisina jududin, idadi ya kuanzia 1 mpaka 10 Khamsa ndio tushaisoma kwenye kitabu cha kwanza, si ndio jamani? Khamsatu mudarrisina, tumesema kwamba idadi ya kuanzia 3 mpaka 10 maadudi wake inakuwaje? Kwanza ni mudhafu ilayhi alafu inakuwa ni Jamu alafu majrur. Kwa hiyo imekuwa ni jamu majrur. Mudarrisina ni ism majrurun bil mudaf wa alamat jarrihi al-ya'u niyabatan an al-kasrati li'annahu jamu dhakar salim wan nunu iwadu an tanwin fi al-ism mufrad. Jududin naati yake. Raaitu ahlahum fi al-maktabati qabla qalil, nimemuona mmoja wao katika maktaba kabla muda mchache. Ismuhu Hussein ibn Hasan, jina yake Al-Hussein ibn Hasan. Yadkhulu ahadu al-mudarrisin al-jududi. المدرس: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الطلاب: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Maana karibuni Ya ustadh, karibu ya mwalimu. Almudarris: ashkurukum ya ikhwan, nawashukuru enyi ndugu. Kam taliban fi faslikum hadha, kuna wanafunzi wangapi katika somo lenu, katika darasa lenu hili? Fihi 30 taliban. Zingatia hapo. Tumesema sisi katika darasa zetu za nyuma, kwamba idadi inayoanzia 3 mpaka 10 maadudi wake au tamyizi yake na kuwa jamu majrur. Idadi inayoanzia 11 mpaka ngapi? 99 inakuwa mufradu, maadudi wake anakuwa mufradu mansub. Kuanzia 11 mpaka 99 kama unahesabu vitu basi maadudi wake anakuwa ni mufradu mansub. Na hapa anasema fihi 30 taliban, na 30 kwa faida ya ziada hakuitaja, lakini usidhanie kwamba hiyo ni jamu dhakari salim. Hiyo sio jamu dhakari salim, hiyo ni mulhaq. Sababu jamu dhakari salim inakuwa ni mufrad, jamu mudhakari salim inakuwa na mufrad. 30 mufrad yake nini? 30, 31. Kwa hiyo 30 30 nyingi, 30 31. Hamna, haina mufradi 30. Kwa hiyo haitaitwa jamu dhakari salim, kwa sababu sharti ya kuwa jamu dhakari salim iwe na nini? Na mufrad. Kwa hiyo haina mufrad, kwa hiyo itaitwa tu mulhaqu bijamu dhakari salim. Kwa hiyo inaitwa mulhaq ni kuambatanishwa kiirabu. Irabu yake ni kama jamu dhakari salim, lakini yenyewe sio jamu dhakari, sio jamu dhakari salim. Na taliba ni tamyizi. Almudarris walakinani ara 25 taliban faqat. Kwa hiyo sikizeni vizuri 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 mpaka miuna, iko hiyo miuna. Zote hizi ni mulhaqun bijamu dhakari salim, sio jamu dhakari salim. Kwa hiyo unasema ara khamsatan, khamsatan hapo ilipokana mafuulu bihi. Ara khamsatan, nawaona wanafunzi 25. Ara khamsatan wa 20. Kwa hiyo khamsa inakuwa ni mafuulu bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahira. Waw harfu atfi mabni ala al-fath. Na 20 معطوف على ايش؟ على 5. والمعطوف على المنصوب منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة. لماذا؟ لأنه جمع أو ملحق ومكين، لأنه ملحق بجمع المذكر السالم، sababu inaambatanishwa kiirabu na jamu mudhakkar salim. Tayib, fa aina al-akharun, wapo wapi wengine? Na hiyo pia jamu mudhakkar. Naam. Naam. Wan-nun عوضون عن التنوين في الاسم المفرد، نتويفه اغلب غالبا، lakini mufradi haina hiyo. Kwa hiyo imechukuliwa wanun iwadun an tanwini fi ismi al-mufrad, katika jina la mufrad, lakini yeye ni mufrad. Kwa hiyo imechukuliwa umeiunganisha na ilhaqi ya jamu mudhakkari salim. Umeelewana? Kote kuna ilhaqi inaingia kote, imeambatanishwa irabu ya jamu mudhakkari salim. Al-akharuna, fa aina al-akharun? Hum ghaibuna al-yawma, hao leo hawapo. Al-mudarris, ayya kitabin taqrauna, kitabu gani mnasoma? Adnan, naqra'u hadha al-kitab ismuhu Qisas an-nabiyyin, jina la kitabu ni Qisas an-nabiyyin, visa vya manabii. Al-mudarris, liman huwa, cha nani hicho kitabu? Adnan, huwa li fadilati Sheikh Abul Hasan an-Nadawi. Cha Abul Hasan an-Nadawi. Al-mudarris, kam safhatan?
Qara'tum fihi, mmesoma safha ngapi? Jaafar, qara'na 53 safhatan. Umeona kanuni yako usisahau. Idha kana al-adadu, idha kana al-ma'dudu mudhakkara kana al-adadu muannatha, wa idha kana al-ma'dudu muannatha kana al-adadu mudhakkara, au idha kana al-adadu mudhakkara kana al-ma'dudu muannatha, au idha kana al-adadu muannatha kana al-adadu mudhakkara. Tumeelewana eh? Kwa hiyo aliposema kam safhatan qara'tum fi, qara'na thalathan. Mbona thalatha hiyo eh? Kwa sababu kinachohesabiwa ni nini? Safhatan. Umeelewa eh? Qara'na thalathan, sio thalathatan. Sio unajihesabia hesabia ovyo tu. Iangalie maadui mudhakkar au muannath. Kama ni muannath basi zingatia, hata kama ni ikiwa ni idadi murakkab, idadi ni ma'tuf, maana inaitwa hii al-adadu al-ma'tuf. Inaitwa al-adadu al-ma'tuf, idadi yenye kuunjiwa. 53 safhatan. Alkitabu fi 9 safhatan, 90 safhatan. قرأنا منها 53 صفحة، فبقي 37 صفحة. 7. هارون، ما أجمل حقيبتك يا أستاذ. أسلوب gani wa jamani? ما أجمل حقيبتك يا أستاذ. Shasoma taajub, shangaa eh? Kupendeza kulioje, uzuri ulioje wa haqiba, wa begi lako ewe mwalimu. Bikam ishtaraita, umenunua kwa kiasi gani? Almudarris, ishtaraituha bi 80 rialan, sio rialati, kwa sababu 80 inaonekana kama vile jamu, kwa hiyo na rialat nayo kaitwa jamu. Bi 80 rialan. Ana ishtaraitu mithlaha bi 70 rialan. Amru, ana ishtaraitu haqibatan asghara minha bi 60 rialan. أجيب عن الأسئلة الآتية. كم مدرسا جديدا جاء؟ كم طالبا وجد المدرس في الفصل؟ لمن الكتاب؟ قصة النبيين. سناني أبو الحسن الندوي. كم صفحة فيه؟ كم صفحة قرأ الطلاب؟ بكم اشترى المدرس العقيبة؟ اقرأ الأمثلة الآتية لجمع مذكر السالم. المدرسون في الفصول. كمان يكون سنتسي يا جمع مذكر السالم. ها. طيب، المدرسون في الفصول، walimu wapo darasani. Aina almuhandisuna, wapo wapi wakandarasi, wainjinia? Haulai tulabu mujtahidun, haulai tulabun mujtahidun, hawa ni wanafunzi wenye kujitahidi. Aina Ahmad wa Abbas wa Yasir, yuko wapi Ahmad na Abbas na Yasir? Hum ghaibuna mundu usbu'aini, wao hawapo tangu wiki mbili. Yaabudu almuslimuna Allah, wanaabudu Waislamu Allah, wanamwabudu Allah. Irabu yaabudu fi'l mudari' marfu'un litajarrudihi 'an an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi dammatun dhahiratu fi akhir. Ya'budu fi'lun mudari'un marfu', ni kitendo cha mudari kimerufaishwa. Kwa nini kimerufaishwa? Unataja sababu. Litajarrudihi, kwa sababu ya kuepukana kwake, anin nasibi wal jazim, na nyenzo ya kunasibisha na kujazimisha haiko. Anin nasibi wal jazim, fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi anin nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi ضمة ظاهرة في آخره. المسلمون فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. الله لفظ الجلالة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة. Wengine wanakwambia maf'ul mansubu ala ta'dhim, wanaona karaa kusema maf'ul bihi. Haulai tullabu hunudun wa ulaika pakistaniyun, hawa wanafunzi ni Wahindi na wale ni Wapakistani. Ijmal asma'i al-atiya, Yafanye yalete wingi majina yafuatayo, yalete wingi jamaa mudhakkari salim na jamaa mudhakkari salim. Na mudarrisun utasemaje? Mudarrisuna, muhandisun, muslimun, kafirun, ghaibun, mujtahidun, mu'minun, salihun. Idhan mudarrisun mudarrisuna, muhandisun muhandisuna, muslimun muslimuna, kafirun kafiruna, ghaibun ghaibuna, mujtahidun mujtahiduna, mu'minun mu'minuna, salihun salihuna. Hii kama amekaa katika hali ya rafi. Kama katika hali ya nasbi au jari utasema mudarrisina, muhandisina, muslimina, kafirina, ghaibina, mujtahidina, mu'minina, salihin. Iqra ma yali, someni idadi au talibatan. Yani idadi unasema 20 taliban au pia unaweza kusema 20 talibatan, sawa sawa, ndio hiyo stroke iliyokuja hapo kati, 20 taliban au talibatan. 30 na kuna miuna pia, Miuna, miina wanasema hiyo. Hadhi uqud, hivi ni vifungu vilivyofungwa vya idadi, vifungu vya idadi 10, 20, 30, 40, ndio hapo ndio 40, 50, 60, 70, 80. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Almarfu, dakhala almudarrisu, dakhala almudarrisuna, dakhala 20 taliban. Almansub, sa'altu almudarrisa, sa'altu almudarrisina, sa'altu 20 taliban. Almajrur, qultu lilmudarrisi, qultu lilmudarrisina, qultu li 20 taliban. Ina maana darasa hii leo tumesoma namna ya kuhesabu jamu mudhakari salim au mulhaq bi jamu mudhakari. Tumesema 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, hiyo inaitwaje? Mulhaqun bi jami' mudhakkari salim. Zingatia hilo. Akmil aljumla al-atiyata biwadhi al-kalimat allati baina al-qausain fi al-amakin al-khaliya. Misal, sa'altu mudarrisina, sa'altu mudarrisina. Kwa hiyo tunachukua almudarrisuna pale unaliweka kwa vile inahitaji kwa mafuulu bihi, utasema sa'altu almudarrisina. Yuhibbu almudarrisu at-tullab, weka hapo. Yuhibbu almudarrisu at-tullaba almujtahidina. Ra'aytu taliban, ra'aytu 30, sio 30, 30 taliban. Yuhibbu Allahu almuslimuna, muslimina. Qara'atu saf'atan, qara'atu 50 safhatan. Sa'altu almuhandisuna. Ta'amal mithala thumma adif alkalimat alatiyata, zingatia mfano kisha yafanye mudaf majina maneno yafuatayo ila alkalimati allati baina alqausain, kwenda kwa maneno ambayo yapo kati ya katika mapinde mawili. Abna'ul mudarrisi, abna'ul mudarrisina. Buyutun almuhandisuna, utasema buyutul muhandisina. Sayaratul mudarrisuna, sayaratul mudarrisina. Amirul mu'minuna, amirul mu'minina. Imamul muslimuna, imamul muslimina. Dakakinul baqaluna, dakakinul baqalina. Maduka mengi dakakini, albaqaluna wale wauzaji. Dinul kafiruna. Kwa hiyo inageuka kwa hiyo mudhafu ilayhi inajarishwa kwa ya. Tambihi kabla tujaendelea mbele, kuna sehemu nyingine unaona unaweza kuona jamu mudhakkar salim iko hivyo hivyo haigeuzi. Wanaita kuna irabu ya hikaya. Kuna irabu ya nini? Hikaya. Kwa mfano suratul kafiruna, si mudhafu na mudhafu ilayhi, ilibidi iweje? Suratul kafirina au suratul munafiquna, si kwa hivyo? Lakini kwa suratu hikaya maana yake ni kuyachukua maneno kama yalivyo bila ya kujali mahala pa irabu.
Kwa hiyo ile sura imeitwa Kafiruna au Kafirina, inaitwaje? Al-Kafiruna au Kafirin? Basi naita hivyo hivyo sura Al-Kafiruna. Tunaelewa? Na ile suratu Al-Munafiqun inaitwaje? Al-Munafiqun au inaitwa Al-Munafiqin? Inaitwa Al-Munafiqun. Basi usiangalie irabu yako. Kasema hapo kama mudhafu ilaihi suratul Munafiqin. Kwa nini imeitwa Munafiqina? Imeitwaje? Suratu Al-Munafiquna. Inaitwa irabu ya nini? Hikaya. Hikaya maana yake jambo limesimuliwa kwa kusimuliwa. Tunalichukua kama ilivyo simuliwa. Ipo hiyo katika milango ya nahwu, pia utaisoma irabu ya hikayatan au hikayatun. Hii ni tambihi jamani, eh? Haya kusumbua hapo, mbona hiyo suratul kafirina? Kwa nini inakuwa al-kafirin, al-kafirina imekuwa al-kafiruna? Mwambie achana nayo. Hiyo ni hikaya. Hikaya ndio nini? Kaa chini usome. Ushamaliza, ushamjibu. Maana wewe kuendelea utashindwa. تأمل المثال ثم أكمل الجمل الآتية بوضع الكلمات التي بين القوسين في الفراغات. قلت للمدرس، قلت للمدرسين. Tayari hapo bado. قلت للمدرسين أبحث عن المدرسين. نسيت هذا الكتاب ب 50 ريالا. قلت للمهندسين سمعت هذا الخبر من المدرسين. هذه الجائزة زوادي، في زوادي. هذه الجائزة للطلاب المجتهدين. اقرأ ما يلي ثم اكتبه مع كتابة الأعداد الواردة فيه بالحروف. Someni kwa maneno hapo. Hapa kaandika kwa namba indi 50 50 na 50 rialan 50 kwa rafi رأيت 50 50 مفعول به. رأيت 50 طالبا في القاعة. قال nini? Hall kama ile bwalo la kulia chakula hapo. Qaa, ukumbi yani. Ukumbi hall inaitwa qaa. Qa'atul madrasa, qa'atul ijtima', ukumbi wa mikutano. في القاعة. اشتريت هذا المعجم ب 50 50 دولارا. قرأت na 60 صفحة. هايا في الشهر، يعني سعودي في الشهر مروكة. في هذه المجلة 40 صفحة، يعني 40 صفحة في هذه المجلة في الشهر. نعم في الشهر. Sasa hapo napewa hiyo sentence moja uisome mpaka mwisho na swali moja, alafu ndio inakuwa scholarship yako ya kwenda masomoni Jamia Islamia Madina. Unapewa swali moja. Unasemaje? Utasemaje? Ukikosea ushashindwa, au nafasi ya kwenda hija. Utafanya mraja ya kwanza. Haya, tusome fi shahri. Kwanza utasema tis'atun tis'atan tis'atin au tis'un tis'an tis'in. Alafu kutoka hapo kuna kibarua cha pili utasema 20 20. Kwa hiyo utasemaje? Fi shahri tis'atu au tis'un? Bado hamjakubaliana. Tis'atu sio tis'un. Nasemaje? Na kuna jambo lingine tena jipya, tis'atan mansubu sio tis'atan tis'un. Kile unasemaje? Si tis'atun wa 20 wa 20 wa 20. Kwa nini tis'atun isiwe tis'un? Swali hilo. Kama unafahamu idadi ya kuanzia 3 mpaka 10 rahat. Naam. Naam.
Mudhakar nini? Nini?
Tamyiz kwa sababu ni mudhakkar.
Dhamiri. Ha?
Tamyiz.
Tamyiz. Tamyiz ipi hapo?
Yaum.
Ah, yauma. Jamani sawa hiyo? Ha? Yaani kwenye idadi huu mlango una tashwishi kidogo. Wewe angalia usipate shida. Kama umeelewa somo la maadud, al-adad wal maadud ni kitabu cha kwanza, basi hata kwenye al-adad wal ma'tuf kiunganisha kifungu cha kwanza kile cha idadi, unaangalia kinachohesabiwa ni cha kiume au ni cha kike. Umeelewana eh? Kama ni cha kiume basi kile kifungu cha kwanza kitakuwa ni cha kike. Kama kinachohesabiwa ni cha kike, kifungu cha kwanza kitakuwa ni cha kiume. Kwa hiyo itakuwa 9 au 9? 9, alafu wa 20.